Bana, moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii ni ile issue ya mtu mzima Ney wa Mitego kuweza kumfunika mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Tunafahamu kabisa kwamba mtu mzima Harmonize ameachia ngoma ambayo inafahamika kama Teacher, lakini Ney wa Mitego ameachia ngoma ambayo inafahamika kama Rais wa Kitaa. Ndani ya ngoma hiyo mtu mzima Ney wa Mitego ameweza kuongea vitu tofauti tofauti ambavyo vinaigusa jamii this time around, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ameweza kumfunika mtu mzima Harmonize, lakini Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wameweza kuchangia maoni yao juu ya swala hili. Kuiba viewers ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kuleta ukakasi ndani mwa mashabiki wa mtu mzima Harmonize, wanaendelea kupoteza naye imani. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea baada ya Ney wa Mitego kuwa ameachia nyimbo hii ambayo ni nyimbo ya harakati. Mtu mzima Roma Mkatoliki ameweza kumjibu mtu mzima Ney wa Mitego kutokana na kile ambacho amekiimba kwenye ngoma yake hii ya Rais wa Kitaa, kutokana kwamba alitaja jina la mtu mzima Roma Mkatoliki. Sasa mkusanyiko wa stori zote hizi naenda kusogeza nazo this time around. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba usisahau kudropisha maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa hapa Elly Media, utakuwa wa kwanza kuzipata. Alafu utaona alama ya kengele utaibonyeza, na hiyo itakupa uhakika wewe kuwa ukipata zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa hapa day and night. Lakini shout out kwa wanangu kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona comment zenu kwa comment section kwamba mnatupenda na mnaelewa kile ambacho tunakifanya. Shout out kwa wanetu kutokea Rwanda na Burundi. Shout out kwa wanetu kutokea hapa 255 Tanzania, tumekuwa tukiappreciate kile ambacho mnakifanya. Sasa kama nilivyokuahidi kwamba nitakusogeza na muunganiko wa stori zote hizi. Cha kwanza kikubwa, kwanza tuangalie ngoma ya Ney wa Mitego pamoja na ya Harmonize zinaendelea vipi kwenye YouTube platform zao, ambapo tunafahamu kabisa kwamba ngoma ya mtu mzima Harmonize this time around imekaa number 2 on trending kama nilivyokuambia hapo awali. Na imekaa vipi? Sasa ngoma ya mtu mzima Harmonize tunafahamu imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube, lakini baada ya kumaliza siku moja katika mtandao wa YouTube ni kwamba imetazamwa na jumla ya watazamaji milioni 2.4, huku kumaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube. Imepata likes 42,000, imepata dislikes 2,700, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.700, huku kwa imepata comment 8,200. Hiyo ni ngoma ya mtu mzima Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo na imekaa number 2 on trending for music. Ngoma ya mtu mzima Ney wa Mitego ambayo inafahamika kama Rais wa Kitaa imekaa number 1 on trending ikiwa imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube na imepata viewers 487,000, ukiwa imepata likes 27,000 na dislike 865, na inazidi kufanya vyema kabisa katika YouTube platform ya mtu mzima Ney wa Mitego ambayo ina zaidi ya subscribers 295,000. Sasa kikubwa ambacho nilikuahidi kusogeza nacho ni zile hisia ambazo watu tofauti tofauti wameweza kuzishare kupitia katika mitandao yao ya kijamii. Mtu wa kwanza ni mtu mzima Roma Mkatoliki. Tunafahamu the way ambavyo Roma ameweza kutajwa kwenye ngoma ya Ney wa Mitego hiyo ambayo inafahamika kama Rais wa Kitaa. Sasa Roma baada ya kuwa ametajwa ameona sio kesi wala sio dawa, aweze kushare hisia zake juu ya ngoma hiyo. Sasa naenda kusogeza na kile kitu ambacho amekifanya mtu mzima Roma. Mwishoni mwa video hii usisahau kudrop maoni yako kwa comment section, lakini pia ukumbuke kwamba kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Sasa mtu mzima Roma Mkatoliki ameposti kipande cha video hiyo ya Ney wa Mitego na akakisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: keep on representing, keep on shining my brother Emmanuel Elibariki. Kijiti chako hiki nimekuachia mwanangu, endeleza harakati na kukubali sana kamanda wangu. Akawa ameweka emoji ya love, akasema oi, akasema mua mpya kabisa unaitwa Rais wa Kitaa, bofya link kwenye bio yake, alafu akawa amemtag Ney wa Mitego. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameweza kupita na comment zao kwenye comment section ya mtu mzima Roma Mkatoliki. Tunafahamu Roma Mkatoliki ni moja kati ya watu ambao wana attention kubwa kwenye mitandao ya kijamii, most especially Twitter, Instagram, lakini hata kwenye YouTube ni moja kati ya watu ambao wanao subscribers wengi ambao wamesubscribe kwenye chaneli yake mtu mzima Roma Mkatoliki. Baada ya kuwa amepost hivyo, mtu mzima Nay True Boy ikaja akasema asante mwanangu mwenyewe sikuangushi, lakini Roma akajibu akasema Nay True Boy milele yote baba yaga, salimia sana kina Kutis, afa kama emoji ya love. Huyu mwingine akasema Roma mwenyewe ameikubali na kuipost. Huyu mwingine akasema kaka ameacha alama kwenye harakati zako. Huyu mwingine akasema mwenzio sio muoga kama wewe. Huyu mwingine akasema nitakula hip hop, nitalala hip hop na nitakufa hip hop, inasema kweli. Huyu mwingine kaweka emoji za kukubali, akasema si ndio alikuwa anampenda Mama Samia na kumnani mwenda zake. Sitaweza kusoma hii comment. Huyu kasema kumbe ndo ilikuwa vile mwe. Mwingine kasema ameanza kaka Roma unasikia, kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema mwamba kaimba. Mwingine kasema kamanda. Mwingine kasema kichupa kimeamka bila mfuniko. Hizo ndo comment ambazo zimebahatika kuruka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Roma, wengi wakimfahamu kama Roma Mkatoliki, Rhymes of Magic Attraction, msanii ambaye amefanya harakati nyingi za kisiasa na mwishowe akaamua kuondoka hapa Bongo na kwenda kuishi nchini Marekani. Lakini moja kati ya watu ambao wameshare hisia zao juu ya ngoma hii kuweza kufanya vizuri na kuweza kufunika ngoma ya Harmonize, sio tu Roma Mkatoliki, lakini kuna mtu mzima Baba Levo, wengi wakipenda wakimfahamu kama Blue Chawa all the way from Wasafi, chawa mkubwa wa Diamond Platnumz. Kaposti kipande cha video ya Ney wa Mitego ambayo inafahamika kama Rais wa Kitaa, lakini akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Nay True Boy anaongoza kijiji huko, kawafungasha baba na mtoto. Amesema Kalima Story aache kupiga master ili awe na kumbukumbu. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Baba Levo. Bila shaka baba na mtoto anamuongelea Harmonize pamoja na Ibra. Tunafahamu wote wana ngoma ambazo zinafanya poa, huyu anajipinde na huyu ana teacher. Sasa Ney wa Mitego ameweza kuwatoa kwenye nafasi na Ney wa Mitego amekaa number 1 on trending. Nategemea na maoni yako, usisahau kudrop maoni yako kwenye comment section, lakini ukilike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka ninachokitegemea, nategemea maoni yako yaweze kudropisha kwenye comment section. Utakuwa umetisha kinoma noma, na kikubwa ambacho pia inabidi uweze kufahamiana nacho ni kwamba this time around ngoma ya Nay watu wameipokea vizuri na wanasubiria je, kile kitu ambacho amekiongelea Nay kitaweza kufanyiwa kazi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Nay aliviongea ni tozo, na Rais Samia, rais wetu mpendwa, ameweza kuona sio kesi wala sio dawa kuweza kupunguza tozo hizo ambazo zilikuwa zikiwaumiza wanyonge, na makato yamepungua kwa asilimia 30. In case you don't know, Mwigulu Nchemba tayari kashatangaza kwamba makato yanapunguzwa kwa asilimia 30. What you got to know, usisahau kundropishia maoni yako kwa comment section. Boom shakalaka.